Jumatatu ya tarehe 8 mwezi Juni mwaka 2026, tumeshaugawa mwaka 2026. Siku zinazidi kuyoyoma kweli kweli, siku kadhaa zimepita bila ya kukutana na Rajabu MKONO, na leo hii tumekutana naye kwa ajili ya kuyaangazia yale ambayo yanaendelea hususan katika upande wa michezo, huku tunasubiri ligi kuendelea kwa ajili ya kumaliza zile mechi tano, kutamatisha ligi kuu soka Tanzania bara na kujua nani hasa ataibuka kuwa bingwa, na minong'ono ikiwa inaendelea ama tambo za hapa na pale. Lakini kubwa nimesikia kutoka kwa Ally Kamwe mishahara kwa upande wa watu wa Simba Sports Club, lakini kuna taarifa nyingi kuhusiana na basi la Simba Sports Club. Yote hayo hatujayaangazia. Kwanza Rajab, nijue hali yako, kisha tujielekeze kwenye mada moja kwa moja. Hubuheri wa afya?
Mimi namshukuru Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, sifa zake zimwendee yeye. Leo tupo Juni 8 mwezi wa 6 2026, siku ya Jumatatu. Tunamshukuru Mungu. Mr. Jafet, nashukuru sana kuja kunitembelea, japokuwa watu walinimisi sana kwenye channel yako Wisport. Kwa hiyo acha tuwage madini ambao wanaotufuatilia ili nia na madhumuni tupate kile kitu ambacho tunachokihitaji.
Minong'ono ya basi umeisikia sana likizungumzwa, basi hili used, basi hili hivi, basi hili vile, na kubwa sasa inatoka kwa upande wa Young Africans. Unadhani hili inatokana na nini? Pengine labda unaweza ukawa una maoni yoyote juu ya hilo.
Kwanza mimi kama Rajabu MKONO nawapongeza mashabiki wa Yanga, msemaji wao na mafansi mbalimbali wa Yanga Afrika kwa kulipromoti basi letu bila wao kujua. Kwa hiyo mimi nawapongeza hilo, wamelipromoti bila wao kujua, umeelewa eh?
Wamelipromote bila bila wao kujua.
Influencer wao wote kina Godi Yanga, Baraka Yanga, mmoja ndio kidogo Dosa pia alisifia na wengine ambao wote walioliponda. Kwa hiyo mimi nawapongeza. Headline ya wiki hii ilikuwa issue ya basi na basi kweli limeenda.
Ni basi.
Kwa hiyo mimi nawapongeza sana, wanaingilia majukumu sio yao, wao wanatakiwa waiongelee Yanga yao, lakini wanatoka katika Yanga yao wanakuja kuiongelea Simba. Mimi kama Rajabu MKONO, mzee wa jadi, mzee wa makalama, mimi nawapongeza sana, nawapongeza sana kwa kulifanya basi letu liwe kichwa cha habari wiki nzima. Kwa hiyo naamini hata Jayrutty ambaye ndo mzabuni wa hili basi ameleta basi pia, anavyoona zile kauli pia analifurahia, anao uwezo na yeye kuweka branding ya wale mashabiki wa Yanga ambao walioliongelea kuhusu kina Ally Kamwe, kina Baraka Yanga, kina Godi Yanga. Tunaweza tukaweka hata sura zao alafu tukawa tunapiga nao picha kwenye lile basi, kupiga picha labda shilingi 100,000 inawezekana.
Yaani mnageuza kuwa kitega uchumi.
Sasa wao sasa wanafanya branding bila wao kujua. Yani wao wamelibrand basi bila wao kujua.
Okay.
Kwa hiyo hata mtu ambaye alikuwa hajui masuala ya basi, mtu kashajua. Mimi mwenyewe hapa nilikuwa sijui, lakini nishaanza kuona nijue, ndio nikaanza kulifuatilia limetengenezwa mwaka gani, limeingia mwaka gani, basi la aina gani, waliotengeneza makampuni mangapi.
Imebidi ujue.
Kwa hiyo nimekuja kugundua waliotengeneza zaidi ya makampuni mawili hadi mpaka matatu.
Okay.
Umeelewa? Lakini mimi nilikuwa sijui, lakini wao ndio wamenifungua mimi akili. Kwa hiyo mimi kama Rajabu MKONO, mzee wa jadi, mzee wa makalama, mimi nawapongeza sana, nawapongeza sana. Mimi siwezi kuwachukia. Siwezi kuwachukia. Kwanza moja ni watani, lakini pia wamefanya kazi ambayo wamemsaidia Ahmed Ally. Ahmed Ally tu amekaa na kula shisha.
Wameibua swala ambalo kwa haraka haraka sidhani kama wanasimba walikuwa wanalifikiria kwa hivi sasa.
Ndio.
Na ukirudi kwa upande wao Young Africans pia wanayo mambo yao yanayohusiana na uwanja na kadhalika, mambo mengine kadha wa kadha. Unadhani hizi zinatumika kama namna mojawapo ya kupoza yale yanayotakiwa kuulizwa kwa upande wao Young Africans?
Sio kupoza, sio kupoza. Mimi nasema ni kuwafumbaza ili wao wasidili na uongozi wao. Na hata uongozi wao, kuna siku moja nishai kukwambia uongozi pale hakuna, ila wale wapo kwenye kichaka cha kumfunga Simba Sports. Na ndio maana katika mechi ya Simba wanafanya kila linalowezekana mradi mnyama afe, ili mashabiki wa Yanga waendelee kula supu na wale viongozi waendelee kupiga hela ili maisha yao yaende. Unajua hata ukiwachunguza wale sasa hivi matajiri sana, yule rais, makamu wa rais, wale sasa hivi wote matajiri sana, kwa sababu unapozungumza Yanga Afrika, Yanga si ng'ombe, Yanga ng'ombe.
Utajiri wao umetokana na nini? Wanapataje maslahi na engineer alishadeclare kwamba Young Africans hana mshahara?
Wewe unaweza kufanya biashara ambayo haina maslahi. Hivi wewe Mr. Jafet, right, kama mimi unavyonioji hivi, kama ungekuwa unapata upati chochote ungeendelea kutuoji sisi? Umeelewa? Japokuwa upati kikubwa, lakini kuna kidogo unapata. Kwa hiyo unapomzungumzia Yanga, Yanga ni ng'ombe, engineer ni Masai pamoja na uongozi wao.
Yanga
Ng'ombe ambaye anatoa maziwa.
Injinia Hersi ni Mmasai ambaye ndo anamiliki ng'ombe.
Mfano tata huo unautumia.
Mimi hapa ni mzee wa makarama na mimi pia ni mzee wa jadi. Pia mimi ni Mzaramo. Kwa hiyo nimetumia mfano huo namaanisha Yanga ni ng'ombe ambaye ni ng'ombe jike ambaye ile linatoa maziwa. Injinia Hersi ni Mmasai ambaye injinia yeye ndo anamiliki ng'ombe. Sasa atafanyaje? Na ndio maana hata alivyoingia alivyoona watu watanisumbua akaanza kuweka sheria ambazo zile sheria zinambeba yeye. Umeelewa eh? Na ndio maana hata sasa hivi ukiangalia katika midahalo watu wenye mamlaka wanatakiwa watu wapunguziwe ile lumu ya majukumu ya kimamlaka ili waachie wengine pia wafanye kazi. Umeelewa eh? Na ndio maana yule kajificha katika kivuli cha kumfunga Simba. Sasa hivi aloingia pale Simba Sports huwezi kuchukua pointi 3. Na ndio maana sasa hivi sasa wanatengeneza ajenda nyingine ili nia na mazumuni kuonekana uongozi wao uko safi. Na ukija pia kuna issue moja nilisikia aliongea mdogo wangu Nasibu Mkomwa. Yule mimi ni mdogo wangu anipati. Ya, ni mdogo wangu japokuwa mwenzangu yeye ametangulia kwenye industry ya habari, anajulikana light kuliko mimi na mimi pia najulikana katika pande zangu. Nasibu Mkomwa bosi wake hayupo. Umeelewa? Kwa hiyo alokuwa sasa hivi ambaye ni CEO wa bodi sio rafiki wa Nasibu Mkomwa. Umeelewa? Yaani Crescentus Magori sio rafiki wa Nasibu Mkomwa. Nasibu Mkomwa alikuwa na rafiki yake ambaye alikuwa mwenyekiti wa bodi wa wakurugenzi aliyopita. Kwa hiyo Try again.
Try again.
Kwa hiyo naamini ni Nasibu Mkomwa yupo kwa ajili wa kufubaza issue ya masuala ya uwanja wa Yanga Afrika ili nia na mazumuni waonekane Simba wana shida katika utawala wao. Lakini mimi namkumbusha Nasibu Mkomwa, hamjui Magoli. Magoli hamjui. Amfuatilie Magoli au aende kwa Haji Manara akamuulizia Magoli ni nani. Unapoongelea Magoli amedumu kwenye sekta zote za mpira.
Hapo umewaacha wanaokufuatilia na wanaokusikiliza. Mkomwa akafanya nini?
Mkomwa juzi alitoa na nukuu kwenye peji yake, alisema benchi la ufundi na viongozi na wachezaji wanadai mishahara. Umeelewa? Lakini ya Simba Sports.
Ya Simba
Lakini nia na mazumuni ilikuwa hiyo sio ajenda. Ajenda ni kufubaza masuala ya maendeleo ya uwanja wa Yanga Afrika. Kwa hiyo baadhi ya viongozi wa Yanga Afrika ambao ni Masai wanawatumia hawa waandishi wa habari kufubaza masuala ya uwanja ili wao waendelee kumkamua Yanga.
Wewe unaamini hivyo?
Mimi hapa naamini hivyo. Mimi naamini hivyo. Wanaifubaza habari ya Yanga masuala ya kujenga uwanja ili nia na mazumuni viongozi wa Yanga waendelee kumkamua Yanga ambaye ndio ng'ombe, wao waendelee kupata maziwa na waendelee kunenepa, huku Yanga ilikuwa tabani na Yanga itaendelea kuwa tabani kwa sababu viongozi waliokuwepo sio viongozi ambao wanaweza wakaitoa Yanga pale na ukipeleka sehemu husika. Mfano mimi nakutolea tu mfano mdogo. Engineer Hersi alipoingia pale akaona kuna watu mimi watanisumbua. Akaweka kipengele cha watu watano ili wao kumchagua. Tafsiri yake ni nini? Mimi sijaenda shule, lakini wale unaweza kununua na wewe ukaendelea kuishi milele katika ile klabu. Au hata kama sio wewe unaweza kumchukua hata mdogo wako pia akaja kuongoza pale katika ile klabu kwa sababu wale watu unao uwezo kuwanunua. Pili, Engineer Hersi na bosi wake wakaja issue kujenga uwanja. Aha, wakapiga mahesabu yao wakasema uwanja ni milele. Umeelewa? Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Yanga ni ng'ombe, bado aendelee kutoa maziwa chini ya bosi wake pamoja na Engineer Hersi ili wao vijukuu na vitukuu vyao waendelee kula pale. Na hata shemeji yetu wa Engineer Hersi, shemeji yetu wa Garibu, na wao pia waendelee kunufaika kwa uwanja wa Yanga mpaka kiama. Sasa ni swali mtambuka sana, ni swali tata. Lakini mimi nawakumbusha tu, nawakumbusha waandishi wa habari na wale machawa, umeelewa, uongozi uliokuwepo sio uongozi uliopita. Unapomzungumzia Crescentus Magoli, yupo lazi yeye akose yeye, lakini Simba ifanye vizuri. Kwa hiyo na hata dalili ushaanza kuziona. Tumecheza mechi tatu, tumeshinda mechi mbili, tumechukua ubingwa mbele yao. Kwa hiyo kwangu mimi najivunia kuwa na Crescentus Magoli, na mimi pia hawa waandishi wa habari watatumika, lakini mwisho wa siku wataanza kurejea mmoja baada ya mwingine. Mfano tumeona wakina Hans Rafael washaanza kurudi. Aha, sio kurudi kwa kupewa kitu chochote, hapana, wamerudi kutokana na uhalisia uliokuwepo. Mimi nilikuwa nazungumza kuwa Simba tunayumba sio kwa wachezaji, sisi tulikuwa tunayumba katika mazingira ya bodi ya kurugenzi. Watu waliokuwepo walikuwa wapo wao kwa ajili ya maslahi yao na sio kwa ajili ya maslahi ya klabu ya Simba. Na hata juzi kwa taarifa nilizokuwa nazo, kuna mtu pale alikuwepo, alikuwa Mchaga ndani ya bodi ya kurugenzi ambaye pia alikuwa anashughulika na masuala ya aliwekwa pale na pia naye amechomolewa pale sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi huwezi kusikia habari, huwezi kusikia kitu chochote ambacho kinaendelea katika ndani ya Simba. Kwa hiyo kilichotokea sasa hivi ni kuwakamata hao waandishi wa habari ambao wapo kwa ajili ya kuuza brand yao ili waweze kufanikisha mambo yao. Ila mimi nawapongeza, lakini huu wakati sio wakati sahihi kutumika kwa ajili ya Yanga, kwa sababu huu wakati ni wakati ambao ni wakati wa mapambano na ni wakati ambao kusema ukweli, ili viongozi wa Yanga watekeleze kile ambacho walichokiahidi. Lakini wewe mwandishi wa habari unatumika kuua habari ya Yanga kujenga uwanja. Dada yule Jessica akaja pale akarekodi katika yale makao makuu yao, lakini yule pia akaonekana adui. Hii maana yake nini? Maana yake wanatumika ili Yanga na viongozi wao ni Masai na Yanga ni ng'ombe, wao waendelee kunywa maziwa pale.
Hiyo inatokana na nini? Umemgusia mwanadada ambaye alikwenda kuonyesha maendeleo ya uwanja wa Kaunda hapo Jangwani, na waliotoka kumjibu walikuwa ni watu wa Young Africans. Ni kwamba wapo mashabiki ambao wana jukumu la uongozi ndani ya klabu ya Young Africans.
Sahihi, sahihi. Na ndio maana hata Engineer Hersi kuna siku moja namnukuu alishawahi kusema vitu vingi ambavyo viko nje vinamalizwa na idara ya habari. Vitu vingi ambavyo viko nje vinamalizwa na idara ya habari. Kwa hiyo yeye anachokiangalia, moja, mimi kuwa rais, moja, watu ambao wanaonichagua mimi nimeshawakamata. Lakini pia kuna watu ambao wanatia pressure nje, hawa pia lazima tuwakamate. Na ndio maana chochote kinachotokea Yanga Afrika ambacho kibaya, idara ya habari chini ya influencer wao wanajulikana, kina Fumau, kina Baraka Yanga, kina Godi Yanga, kina Kizinga kapteni, kina Mchome Mapovu, hawa wapo kwa ajili
Mchome wa kwenu. Lakini
Hapana, mimi sitaki niingilie, lakini naona sababu pia yupo Yanga, sababu ana brand Yanga na pamoja na kina Ally Kamwe, Piva Dinho, hawa wapo kwa ajili ya kutetea uongozi wa klabu ya Yanga. Lakini tambua hawa wajengi wanabomoa njia sahihi. Yanga sio serikali, Yanga inakosolewa na Yanga ni taasisi na taasisi ni ya watu. Sasa kama unashindwa kuongea ukweli, wewe utaendelea kuwa mtumwa. Kwa hiyo naamini viongozi wa Yanga ambao wenye Yanga yao waamke, waseme ukweli. Moja, waitishe mkutano mkuu viongozi kama vipi, waende hata mahakamani. Moja, watoe kile kipengele cha watu watano kuchagua kiongozi, ili mwanachama wote awe na uhuru wa kuchagua kiongozi. Sio wewe kiongozi umeenda pale unataka uendelee kumnyonya Yanga ambaye ndio ng'ombe, alafu wewe utake wale watu wapige kula kumchagua kiongozi wanaomtaka. Yaani watu unawapangia mimi wa kunichagua ni hawa. Kwa hiyo mimi naamini hii idara ya habari pia inatumika ya Yanga Afrika kuficha madhaifu ya uongozi wa Yanga Afrika. Lakini naamini hatuko mbali, ukweli utaendelea kuonekana na batili pia itaendelea kuonekana. Moja, ujio wa Crescentius Magori, mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba, atafumbua maovu yote yaliyojificha ndani ya Yanga Afrika. Naamini msimu huu moja target yetu kubeba vikombe vyote, lakini ikitokea hatuwezi kukosa kombe moja inshallah, biiznillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, chini ya Crescentius Magori ukiongozwa na jopo lake, naamini tutashinda kombe moja kati ya makombe mawili ambayo yapo mbele yetu.
Sawa, kombe moja kati ya mawili. Umezungumzia katika hoja yako swala la ukweli. Linaonekana kwamba hivi sasa imekuwa ni rahisi zaidi mtu kulaghai kuliko kuzungumza ukweli.
Sahihi.
Hili swala unadhani unaliona kwa kiasi gani, hususan kwenye swala la mpira wa miguu?
Unapozungumzia kulaghai, ukweli kutia kwenye ubatili, kwanza hata Mungu pia alishabatili, alishatabiri moja kutatokea manabii wa uongo, sasa hivi wapo. Kwa hiyo sasa hivi hiyo ishakuwa fursa watu kujificha na kuendelea kufanikiwa mambo yao. Lakini naamini mwenyekiti wa bodi Crescentius Magori, ukweli utajulikana na baya litajulikana. Kwa hiyo naamini ujio wa Crescentius Magori, viongozi wa Yanga hawana pa kujifichia. Viongozi wa Yanga hawana pa kujifichia.
Sasa Magori yupo katika management ya Simba Sports. Huku unahitaji Young Africans, anaingia vipi?
Anamaanisha kwenye makombe. Simba atakapochukua makombe, naamini hata wao wataendelea kuficha madhaifu ya viongozi wa Yanga, lakini mwisho wa siku itakuwa haiwezekani kuficha kutokana na Yanga itakuwa imepotea, na Yanga kama haijachukua makombe mawili matatu, naamini sasa hapo ukweli ndio utaenda kuonekana. Na ndio maana nilikwambia mwanzo, hawa viongozi wa Yanga sio viongozi, lakini wao walijificha kwenye kivuli cha kumfunga Simba Sports. Sawa sawa. Na ndio maana ukiangalia katika hii miaka minne ya Engineer Hersi na ukichukua ule mmoja wa Mshindo Msolla, miaka mitano amedumu pale. Sawa sawa. Hakuna leo ilifanya Yanga ambayo ipo maslahi zaidi ya Yanga. Hakuna. Mpaka leo wewe unamjua mdhamini wa jezi wa Yanga Afrika? Mdhamini wa jezi wa Yanga Afrika Nani unamjua?
yupo Pale mbele amekaa.
Kampuni yake unaijua? Alisha kutengeneza jezi yote barani Afrika. Unamjua? Yanga ana uwanja wa mazoezi. Uwanja mbali, yani uwanja si mbali. Yanga ana uwanja wa mazoezi.
Sasa ukisema mdhamini katika jezi ni kama unavyomtaja Betway.
Hujanielewa. Anaotengeneza jezi Yanga unamfahamu?
Anayetengeneza Kwa maana ya kiwanda kinacho
jezi, yani jezi Yanga inatengenezwa na nani? Yani mdhamini wa jezi wa Yanga Afrika unamfahamu?
Aliyeshinda tena ni Ghalib Said.
Ghalib Said.
Eh.
Una uhakika? Yani watu kama Simba akashanisha makampuni akapatikana Jayrutty ndo anatengeneza jezi za Simba. Pia naye una sadiki kusema
ukiweka katika mizania hiyo ilikuwa tofauti na ilivyokuwa kumpata Jayrutty.
sasa Sasa hawa ndio wanatakiwa watu waseme ukweli. Yaani inatakiwa sasa hivi tuone kama Simba sasa hivi imeshajipambanua, jezi za Simba ni bilioni 29, si ndio, ndani ya miaka 5 au bilioni 30, na naamini Jayrutty mkataba wake utapoisha itapanda kutoka bilioni 30 itakwenda mpaka bilioni 40. Umeelewa eh? Kwa hiyo Jayrutty katika vipengele vyake sisi tumemwekea bwana, utachukua hii tenda sawa, utatupa bilioni 30 ndani ya miaka 5, kwa kila mwaka tunachukua bilioni 6 na ushee. Lakini vile vile lazima utuletee basi na utuletee mchezaji mmoja, na vile vile utujengee uwanja ambao wenye capacity ya watu 11,000. Umeelewa sio vizuri? Hiyo ni jezi tu.
Anachangia ama anajenga?
Yaani hayo ndio umshukuru mwenyekiti wa bodi Crescentius Magori. Kwa sababu ile tenda silitolewa katika vyombo vya habari na waliokwenda kugombania walikuwa wengi, lakini Jayrutty aliwashinda wenzake kwa kutia ofa kubwa ambazo nje ya kupata tenda ya jezi, lakini yeye vile vile aliweka ofa ambazo ni basi mchezaji mmoja na kutujengea uwanja wa capacity wa 11,000. Na ndio maana uongozi wa Simba chini ya mwenyekiti wa bodi Crescentius Magori akaamua kumpa tenda yule. Umeelewa?
Kwa sababu ya ofa alizoweka.
Ofa alizoweka yule hajapata kutengeneza jezi kwa sababu eti
ila hilo la uwanja inabidi ukapitie vizuri.
Yeye ndio sasa, yeye mwenyewe alisema, Jayrutty alisema mimi mkimfanyia hivi 1 2 3 nitafanya hivi. Kwa hiyo sisi tunamsubiria, huu ndo mwaka wake wa kwanza. Mwaka wake wa pili hajatekeleza, tunamwambia bwana wewe utengeneza ofa, lakini mwisho wa siku hiyo ofa haijakamilika. Miaka yako 4 5 ikisha tupishe, atakuja mtu mwingine. Simba ni kubwa mzee, kwa sababu hata ukiangalia alikuja Sunderland, alianza vunja bei. Vunja bei, alitia mzigo kama B moja, akatoka akaja Sunderland. Sunderland naye vile vile akaja akatia mzigo chini ya B6, lakini akaja mwamba huyu Jayrutty. Wanasema ni watu wa nini wale wamesoma soma sana. Bukoba haya ametia hela bilioni 29 sikosei kitu kama hicho. Kwa hiyo thamani ya Simba inavyozidi kukua na thamani yake pia inazidi kuongezeka. Kwa mtu wa kawaida Simba haijafanya vizuri ndani ya miaka 4, lakini ukiangalia Simba ndio timu ambayo yenye thamani kubwa kuliko vilabu vyote.
Inatokana na nini kwamba thamani inazidi kuongezeka licha ya makombe kuadimika ndani ya klabu?
Moja, ukweli na uwazi; pili, uwajibikaji katika klabu; tatu, viongozi wanaweka mipango yao kwa kushirikisha watu wote. Yaani pale sisi kwanza sisi ndio klabu ambayo tumetoa room ya kukosolewa. Yaani Simba viongozi waandishi wa habari wanakosoa na sisi tunalipokea hilo, na hata ukiangalia blog mbalimbali za mashirikisho pia na wao pia wako nyuma kusema ukweli juu ya Simba. Hata juzi pia walitoa, ukimtoa National anafuata Simba. Umeelewa? Kwa hiyo hii inatufundisha nini? Inatufundisha ukweli na uwazi katika taasisi za umma ama katika taasisi za wanachama. Lakini wewe usitake ujitengenezee wewe sehemu yako, wewe tu uwe Masai, ile taasisi unayozunguka iwe ng'ombe, wewe uendelee kuinyonya, na yule ng'ombe mwisho wa siku atazofika na mwisho wa siku atakufa, na wewe utatoka utakwenda kutafuta ng'ombe mwingine. Kwa hiyo viongozi, watu wa Yanga waamke, waipambanie timu yao. Ndani ya miaka 4 Engineer Hersi amewapa ubingwa, lakini Yanga walipata ubingwa kabla hata Engineer Hersi. Tunahitaji mafanikio ambayo nje ya kuchukua ubingwa, mojawapo uwanja wa mazoezi, uwanja wa mechi, tenda ya jezi itangazwe, ni nani aloshinda jezi. Sawa sawa.
Wewe hapo unabeba jukumu ambalo linatakiwa kuzungumzwa na
yani sio watu wa Yanga, hata mwandishi wa habari anatakiwa mmoja Engineer Hersi. Sasa wewe kama juzi waliandaa tamasha Gymkhana pale, wanahabari na partnership wa GSM, lakini waandishi wa habari wanashindwa kumuuliza maswali kama Engineer Hersi, atakiwa amuulize hayo wajibu. Lakini naamini unaweza ukaulizwa ukaambiwa wewe kuanzia leo kwenye press za Yanga usije. Kwa hiyo usikubali kutumika ili mradi kuondoa brand yako ya uandishi wa habari. Kubali kutumika ili mradi Jamii inayokusikiliza wakufuatilie. Mimi naamini leo ukiongea ukweli na watu kama wanajua wewe unaongea ukweli, utatoka kampuni hii utakwenda kampuni ile. Mfano kama mdogo wangu Farahani Kiamu, nampongeza sana, anajitoa, naamini anapambania ndoto zake, na mimi pia namfuatilia. Ni mwandishi wa habari kijana, lakini pia anauliza maswali magumu sana kwa viongozi. Viongozi sometimes wanaruhusu waandishi wa habari kuuliza maswali. Nampongeza sana, anaruhusu maswali magumu sana hata katika mazingira ya uchaguzi anauliza maswali magumu. Pia nampongeza mwandishi wa habari anaitwa Charles William, shahidi wa Jamhuri, pia amemuuliza swali juzi mama, swali gumu sana. Lakini pia mama na yeye kwa ujasiri amelijibu. Namzungumzia Daktari Samia Suluhu Hassan, pia amelijibu. Na mimi pia vile vile naomba kwa uongozi wa mama, kama kuna nafasi yoyote ambaye anaweza akaniweka, naweza hata kuiongelea chama ama kufanya makampeni kuhusu chama, mimi pia niko tayari. Ni mtu ambaye nimeelewa katika mazingira ya kisiasa, lakini tu kupata hizo nyasifa pia ni ngumu, lakini wazazi wangu pia wametumikia TANU mpaka sasa hivi CCM, lakini tupo kwa ajili ya kuipambania chama chetu, na mimi ni mtu wa kwanza kutoka hadharani na kumsifia na kuisifia serikali yetu, japokuwa mapungufu yapo, lakini pia hata pia waliokuwepo walikuwa na faida zake na walikuwa na mapungufu yake. Kwa hiyo mimi napenda waandishi wa habari wanapouliza maswali magumu kwa viongozi, na kiongozi pia vile vile anajibu. Nimeona pia hata ndugu yangu Haji Sunday Manara ni juzi alikuwa katika kipindi chake na amemuuliza waziri wa mambo ya ndani, ameuliza maswali magumu na waziri ameyajibu. Umeelewa? Kwa hiyo tunaona sasa hivi uhuru wa kujieleza unaendelea kuonekana, uhuru wa kufanyaje? Uhuru wa kujieleza. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana, lakini pia vile vile waandishi wa habari, ulizeni maswali yenye mantiki kuhusu klabu ya Yanga. Msiulize maswali ya Simba anafungwa ngapi, supu lini, hamwezi kuijenga klabu ya Yanga.